Hapana, kanipa sanda.
Pesa, aendelee na majukumu yako, ila usisahau kumshukuru mjumbe.
Sawa mjomba.
Acha nitoe giogio langu nisije nikafa mbele hapo bure. We mtamu, kilichomkimbiza Dondola nini?
Hata sijui jamani.
Kwani sisi hatujui kama mnachepuka au kaja kukupa taarifa kumwacha mkeo?
Mwacha lini?
Mdomo koma, wenye vyao hawajui.
Mbona Shoe na mwanaye wapo dololo?
Nyinyi mmejuaje haya mambo?
Rasilimali ya Kinunu ndio iliyomhamisha.
Kwa hiyo Mdugi ndo kayaleta mazima mazima.
Tena inawezekana ameyaongea haya akiwa kifuani asubuhi asubuhi.
Shoga yangu, wewe ulijuaje kama alikuwa juu ya kifua? Umenizidi kwa darubini.
Mimi najua aina ya maneno ya asubuhi yanapatikana wapi.
Huku tunaenda jamani.
Mimi siungi mkono hoja ya huyo unasema ni shemeji yako. Unajua bwana Kibangameno, hata kama una taaluma hii ya nguvu za giza, haipendezi kutumia kwa kudhulumu. Kama yeye alikuwa hana imani na kijiji hichi, sasa kwa nini amlete mwanawe mpaka anafikia hatua ya kututuhumu?
Mimi nafikiri ni hasira na uchungu tu wa kuondokewa na mwanawe.
Sasa yeye kama haamini katika uchumi, na samaki naye haamini katika uchumi, na huyo mama yake je, kwa anayeamini, unafikiri itatokea nini?
Kwa ukweli hapa tutazika, wala usijali bwana Govi.
Mimi nasikitika kumuona mzee hasira zinampelekea kupishana na umri wake.
Bwana Govi, kinachotakiwa ni uvumilivu tu ili tusifanane na yeye.
Sawa.
Lakini mimi sioni kama ni hoja ya wewe kukaa mbali na kulia kwa kuepusha aibu. Nikwambie tu, maiti ni mali ya ndugu, lakini msiba ni mali ya kila anayeguswa. Na ndio maana Mungu anashirikisha wanadamu kwenye kifo ili kujenga ushirikiano. Hana maana ya kwamba kuna mtu kamuonea au labda kamnyanyasa.
Sawa, nimekuelewa.
Babu yangu mimi mzee Mudhihili aliniambia kwamba zamani wao wazee walibuni vitu viwili ili kutoa taarifa katika mkusanyiko inayofanana. Walibuni kilio na vigelegele. Vigelegele vinatoa taarifa katika mikusanyiko yenye furaha, lakini kilio kinatoa taarifa kwenye misiba. Sasa sio kila unayemuona hapa katika msiba analia ukadhani labda ameguswa na msiba. La hasha. Wengine wanalia ili kuwaambia watu kwamba hapa kuna msiba. Sasa wewe ni muhusika wa msiba, hivyo hautakiwi kujitenga.
Nimekuelewa Madebe.
Sasa kama umenielewa, hebu tusogee msibani.
Sawa. Sasa hemu shika hii, achukue ubani na marashi, ila usisahau kupita kwa Ndila akupe ubao.
Ah, sawa.
Ehe. Kwa nini umefuata simu kwa mke wangu? Naona hutaki kuamini kabisa maandishi ya chaki na mng'ao wake. Kwambie kitu,
Naomba unisamehe mjumbe.
nikusamee. Tanzania hapa kuna neno moja tu la kushukuru, lakini pia kuna neno moja tu la kuomba radhi, lakini kuna maneno mengi ya kutukana. Wewe umenitukana, yani umeamua dhahiri shairi kunipola utu wangu nibaki na unyama. Kibangameno,
Naam.
hebu naomba njoo mpe hiyo simu ya pesa ili mradi akamilishe dhamira yake ya kutaka kudhulumu.
Usifanye hivyo mjumbe.
Hebu niache sasa. Nakupa masaa 27 uwe tayari umeshaandika barua ya posa na kuileta kwangu, na ukikaidi hiki ninachokiwasilisha hautamaliza siku 3 na mimi natoka nje ya chaki.
Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Sumu stamiri maziwa napowajibika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Jipe ujasiri ugane ukikufika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki.
Mimi nadhani hapa kutakuwa kuna jambo lingine.
Mimi naungana na wewe.
Lakini mbona wamekuwa maadui ghafla?
Mimi naona agenda iliyopo hapa ni hisia. Haya mengine naona ni vichombezo.
Bora hekima uongoze wazee wale.
Lakini mimi sidhani kama kiongozi anaweza kuhatarisha usalama kwenye amani.
Sasa nisikilize, kabla hatujamaliza kuzika, uhakikishe umeshafanya nilichokuagiza. Umenielewa?
Ndio mjumbe.
Kingine nisikilize na kuhakikishia, kuanzia sasa hivi furaha yako ya ndani itatengenezwa na vitu vya nje. Nenda katekeleze.
Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Sumu stamiri maziwa napowajibika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki.
Sasa kwa nini usingeniambia twende wote pesa?
Nisamehe rafiki yangu.
Unajua wewe ndio unatakiwa kusimamia ulinzi na usalama maeneo haya na sio mwinginewe bwana Madebe.
Mambo mengine yanatakiwa tufanye yale yenye umuhimu tu, vingine vinafata.
Ah, mimi nilishtuka sana nilipomwona bwana anavunja amani pale.
Hata mimi kwa sababu najua kinachoendelea, na wewe nikaona ni muelewa tu.
Kumbe ndio imekuwa hivyo.
Hapa tunasubiri majibu yaliyokwenda.
Sasa sijui itakuwaje, kwa sababu swala langu mimi nafikiri halihusiani kabisa na Madebe. Nafikiri labda kuna jambo jingine limejificha. Nahisi lakini
Swala lako lipi hilo?
hakuna kitu.
Mimi sijasema kama hujawaza vizuri, ila nimesema rudia wazo lako na ulihakiki.
Marahaba. Kwema kwema. Yaani Bwana Govi, hata kama nimekosea, sitakiwi kulishikilia kosa. Ninachotakiwa ni kulitafutia utatuzi. Yaani ili kosa lazima nilitafutie ufumbuzi.
Umeongea vizuri, lakini mimi naona ilikosa kama umelitafuta kwa makusudi, sababu umri wako umepishana na maamuzi,
Kwa nini?
sababu hakutakiwa kuvuka ugane ghafla
Shikamoo.
kwa tamaa za mwali wa ndani, kwa sababu ungesimamia vizuri mawazo yangu ungevuka mapema mno. Ona sasa, umetoa fursa kwa watu kujifunza.
Unamaanisha nini?
Na maanisha umekuwa chaki kwenye ubao mweusi. Unachokitafuta sasa ni kuachana na hadhi yako.
Bwana Govi, ili tukio mimi limenifundisha kwamba wanawake wengi wanaolewa na wanaume ambao sio ndoto zao, kwa sababu wanaume wa ndoto zao sio waoaji.
Kwa hiyo mauaji ndio wewe mzee.
Mimi nakwambia kweli, kifo tupo nacho karibu.
Ndio maana kuna wakati naogopa hata kuwa na mimi kwa sababu ya mambo kama haya.
Ya kufia leba au?
Leba mwenzangu ni nusu uhai nusu kifo.
Sasa utafanyaje na ushombo mwanamke? Tena sasa hivi jimbo liko wazi kwa samaki.
Aku! Acha nitulie kwanza, nisije nikaonekana mimi nimemuua Mapozi kwa sababu ya samaki.
Mimi nimesema tu, maana sasa hivi hamna kisingizio cha kumkataa mkaka wa watu. Labda uniambie tu, je, mimba zake ndo zinaua?
Hilo nalo neno ni jambo la kulifikiria.
Mimi naona shemeji hatuwezi kuelewana. Naomba mizigo yangu.
Msiba haujaisha bwana Madufu.
Haujaisha kwa nani? Kwako au kwangu?
Wewe ni mzazi, mbona umefikia huko? Unaonekana kama una hasira hivi, eh? Bado una yale yale.
Sikiliza Kibangameno. Ninachokiona wewe na mkeo mmeamua kumtoa kafara ili mizimu yenu ifurahi. Sasa niache niende. Halafu mtajua utamu wa kula nyama ya mtu.
Ha? Umefikia huko?
Bado niko hapa hapa. Tafadhali naomba mizigo yangu.
Chaki, oh Chaki, Chaki, oh Chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, Chama kimepitisha kunitema, fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki, oh chaki, chaki,